Kibrasli.
Ah, namna gani?
Nzuri.
Yeye anajua hii salamu anagongesha hivi.
Mbaya sana huku huku.
Ah, anajua hapa.
Eh.
Hapa mahali anaitangwa sijui neck ama ume kidogo.
Neck ni huku, neck ni huku, si hapa.
Anafunza nini mimi nini wewe? Wewe ni mwalimu.
Mimi ndio nimechanuka hii Nairobi.
Wewe ni mwalimu. Anauliza kama ni mwalimu.
Mimi ndio nimechanuka hii Nairobi. Wewe uko na hii? Hauna. Mimi ndio nakuambia kila kitu Amechanuka mimi.
Nini nini. Na machanuka. Sasa iko hivi.
Mm.
Iko hospitali mimi ameenda pale.
Mm.
Amekataza mimi matibabu.
Mm.
Mimi alienda pale na miraa, ameenda na bangi, ameenda na vitu vingine kama grom. Unajua kitu grom.
Miraa, bangi, chrome.
Grom. Grom.
Na Chavez.
Kitu kama hiyo. Sasa akaambia mimi hanamu na hapa Hasabagas.
Ehe.
Hasabagas hapa aligongwa na kitu anaitwa ngamia. Mimi hakikamua. Unajua kukamua hii matiti akikamua hivi.
Eh, unakamua ngamia?
Nika anakamua sio anajua huko nyumbani kwa Mogadishu vile sisi anafanyanga.
Mm.
Sasa harakati ya kukamua hivi kwa bahati mbaya. Sijui kama aliona nyoka ama aliona nini, akakanyaga mimi mguu. Kukanyaga mguu hapa mahali anaitwa Sokobas. Akapasuka kidogo. Ndio anaona mimi nafanya kitu ndio legging.
Mm.
Eh.
Sasa acha nikwambie, unaona hapa?
Aye.
Hapa si esophagus.
Anaitwa aje hapa?
Hapa ni mguu.
Na unagusa, anajua ameumia sana.
Eh?
Hapana gusa. Hapana gusa.
Ah, pole. Sasa esophagus ni huku, ni huku ndani. Ni huku ndani wara. Unasikia wara?
Ah, to, to.
Wewe utanichafua?
Hata wewe kitu gani wewe?
Eh,
Ha, maana eleze halafu akapati wewe. Wewe anaelewa?
wewe ndio unielewi.
Mimi haelewi.
Esophagus ni huku.
Asaba kasi ni wapi?
Huku ndani, huku si ni huku tu.
Ah, ah, ah.
Hapa ni mguu. Hapa ni mguu.
Ah.
We.
Ha, ha. Anaambia nini? Ati hapa na maguu sijui anasema mimi anajua vizuri. Mwalimu yangu ambaye aliyefanya mimi hanguke. Mimi alipata Kiswahili alipata D+, English D+, hii nikapata hesabu hii vitu vingine. Habaron, unajua Habaron?
Eh, overall.
Habaron.
Mm.
Habaron akapata hii. Sasa sikupata hiyo kitu anaitangwa certificate. Sasa mimi anajua hapa ndizo hasabaka. Hapana funza mimi.
Hapa inaitwa mguu.
Eh.
Eh.
Anajua sana wewe.
Alafu huko Mogadishu nyumbani kulienda aje?
Makadishi baradangu anaitwa Abdalla alifukuza mimi. Alisema mimi anakaa na tabia mbaya.
Tabia mbaya ya kuvuta bangi,
Alisema mimi bangi anakaa mchafu.
miraa.
Unajua aje? Alijua aje wewe?
Mimi nikikuangalia hivi naona wewe unakaa ni wale wanaenda choo na maji.
Ni anaenda chona maji.
Eh, panguza huku na maji.
Haye.
Mm.
Bora kabisa.
Mara kila saa tu
Sasa yeye mtu haja niambie wewe. Yeye mtu aliambia nipeleke hospitali akachelewa. Sasa mimi najaribu kuelezea nipeleke hospitali nyingine, mimi alifukuzwa. Aziki. Atasaidiaje mimi wewe anasaidia mimi aje? Hawezi saidia mimi? Wewe enda zako wewe, hapana hata jua kitu wewe naongea hapa. Wewe utafanya hivyo ama utafanya hivyo?
Kitu tutafanya mimi ya kupeleka sana Nairobi Hospital.
Basi aende basi, kwani kuna nini?
Nairobi Hospital.
Ah, lakini anaona kuna hii kitu anaitangwa makakas.
Haitu makakas.
Ah.
Haitu makakas.
Anaitwaje?
Machupa.
Majaba.
Machupa.
Majaba.
Machupa.
Hataki kujua.
Na ivaliwi hivyo. Inavaliwa hivi. Nitakuchanua mpaka lini?
Ah, anabaliwa hivi?
Eh, hivyo sasa.
Si aende hospitali tafadhali. Asiambie mimi navuta bangi tafadhali. Mimi abuti sahi, mimi hapo sawa.
Mm. Wewe yako sawa.
Sawa, hapo sawa, lakini ni magoti, ni magoti anaumia.
Twende hospitali. Eh, maguu.
Alafu ya hospitali anasema anadunga watu sindano.
Eh. Ah, ya kichwa, ya matako, ya tumbo.
Acha ambie wewe kitu ile mimi ile muhimu sana.
Mm.
Mimi si magonjwa, acha mimi aende.
Mm.
Sawa.
Ati wewe uende?
Mimi hapana magonjwa. Anadunga sindano.
Hakuna, hapana. Wewe lazima tufike, eh? Lazima tufike huko.
Tafadhali kama anadunga sindano hapana, mimi hapana. Tafadhali, tafadhali anadunga sindano.
Lazima tufike, lazima.